Itakavyokuwa mimi nafanya kazi ya kutetea hili jambo mpaka kieleweke. Japo sometime unakuta kabisa kwamba huku mbona anachokisema huyu sio sawa. Kwa mfano yule mtoto Ndacha nimemsoma, kwa sababu hii Qur'ani ina uelewa mkubwa sana wa kuifahamu.
Sawa sawa.
Vinginevyo itakupa shida sana katika uelewa. Na ndio maana simulizi kama hapo uliposema, unajua kabisa Muhammad anasubiria hukumu, lakini mimi nikikuelekeza akili zinafanyaje? Zinafunguka. Kumbe kweli hapa kuna siku ndio inayosubiriwa, sio adhabu. Lakini Ndacha akisoma nakwambia Muhammad anasubiri nini? Adhabu. Na mimi mwenyewe kusubiri nini? Adhabu. Kumbe maskini ya Mungu. Kwa hiyo mimi niwaambie tusisome kwa chuki.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Shafii Shomari Pango kwa sababu ya kujadili masuala kadhaa ya kidini. Cha kwanza kabisa ambacho tunaanza nacho leo ni kuhusiana na vitabu vya Mwenyezi Mungu kufundisha uchawi. Kitabu kinachoaminika na Wakristo tuliona imetolewa na Shemoro pale kwamba katika sura ya Ezekieli, katika kitabu cha Ezekieli Wakristo wanafundishwa uchawi kupitia Biblia. Lakini tukaja tukaongea na kijana mwingine anaitwa Bahati, ni kijana wa Ndacha, akasema hapana, kitabu kinachofundisha uchawi ni Qur'ani. Kwa hiyo nikasema leo tuongee hapa na Sheikh Shafi kidogo, tuongelee juu ya hilo kuhusiana na Qur'ani kufundisha uchawi, lakini kwa kuwa hata yeye huwa anasoma Biblia nalo tutaligusia kidogo kuhusiana na Biblia kufundisha uchawi. Sheikh bwana, habari za leo? Nafikiri karibu kwenye kipindi na wasalimia watazamaji.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mungu nipo salama. Alhamdulillah, majukumu mengine yanaendelea. Karibu sana bwana.
Asante sana. Sasa baada ya kupata hayo ya kuhusiana na Qur'ani kufundisha uchawi, Biblia kufundisha uchawi, leo nikasema tuongelee hilo, lakini kwa kwanza tuanze na Qur'ani. Kijana Bahati, kijana wa Ndacha, yeye anavyoanza alianza kwa kutoa kwamba uchawi wenyewe kwanza umeshushwa na Allah kupitia malaika wake. Kwa hiyo kama Waislamu mnaamini malaika wa Allah na mtofautishi na mnawaamini, kwa hiyo uchawi mlishushiwa nyie. Kwa hiyo nikasema tuanzie hapo kwanza, labda tutaelewana huko mbele.
Simulizi uchawi hatukushushiwa sisi, isipokuwa uchawi ulishushwa duniani na Mungu aliushusha kwa sababu ya kututazama kutii kwetu. Ili simulizi tukutambue kwamba wewe unatii maagizo yetu, lazima tukupe makatazo na maamrisho. Si ndio hivyo bwana? Ili usifanye, ili fanya. Lile ambalo tumekukataza usifanye ukilifanya, manake we hujatii maagizo. Si umenielewa? Kwa hiyo uchawi umeletwa duniani kuwa ni mtihani wa kutazamwa sisi wanadamu tutatii vipi maagizo ya Mungu. Kwa hiyo ukashushwa kama vile kuwa mtihani. Naomba nisomee 2:102 Qur'ani hii.
Qur'ani 2:102.
Na mbili. Kuna kitu kidogo tutajifunza ili tuende sambamba vizuri. 2:102 kitabu cha Qur'ani. Kuna vitu kidogo tuviweke sawa ili tukitoka pamoja tutajifunza vizuri sana.
Sawa sawa. Qur'ani 2:102 inasema hivi: wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Natosha. Qur'ani inatueleza kuna watu walifuata yale ambayo waliofuata mashetani ambao wamewekwa mbali na rehema ya Mungu. Shetani ni yoyote ambaye yuko mbali na rehema ya Mungu. Endelea.
Anasema na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru.
Mungu anakataa, Suleiman hakukufuru, isipokuwa mashetani ndio waliokufuru. Watu walidhani kwamba Suleiman ndio anafanya uchawi kwa namna ya mazingira alivyokuwa anaishi na miujiza aliyokuwa nayo, lakini anaambiwa Suleiman hakukufuru. Kwa nini? Kukufuru manake kukatazwa kitu alafu wewe ukakifanya. Manake wewe umepinga kile kitu. Umekatazwa kitu fulani simulizi usifanye, lakini wewe ukafanya. Umepinga lilo agizo la kukatazwa usifanye. Endelea.
Anasema bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili.
Tulia sasa. Kumbe mashetani sasa wakakufuru. Kipimo cha kuwapima sasa, Mungu kateremsha jambo akawaambia jambo hili msilifanye. Wale mashetani wakapinga lile jambo Wakalifanya.
Okay.
Umenelewa? Kitendo cha Mungu kukwambia usifanye, we ukafanya, maana yake wewe umekufuru, umepinga Mungu alichotaka usifanye. Mungu hashindwi kutufanya sote tuwe hatufanyi, wala kutufanya wote tuwe njia moja, isipokuwa amekuwekea mtihani. Simulizi, kuna njia mbili hapa, kuna hii nzuri, kuna hii mbaya. Mi nataka uende wewe kwenye njia nzuri, wewe ukachagua njia mbaya. Mungu asingeweka njia mbaya, kipimo tungekipata wapi cha kujua kwamba mtu anafanya mabaya?
Tusingepata.
Tusingepata, si alikwepo mazuri tu, kuna haja ya kufanya mabaya?
Hapana.
Lakini ili tujue kwamba wewe umetii, sharti na mabaya nayo yawepo, ili tujue kwamba wewe umetii.
Yawepo.
Bila kuwepo mabaya, tutakujuaje kama wewe mtiifu?
Okay.
Uwezi. Endelea kidogo.
Ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruti na Maruti katika mji wa Babeli.
Unaona huo uchawi huo, Mungu ambao katupa mtihani umeteremshwa kwa malaika wawili, Haruta wa Maruta, katika miji hiyo miwili. Endelea sasa.
Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu.
Muona maneno haya? Wale malaika wanavokuja na uchawi wanakwambia simulizi uchawi huu. Lakini Mungu kakupa mtihani usiufanye huu, anataka kuone simulizi utaishi vipi wewe.
Okay.
Ukiufanya huu ndo unaingia kwenye dhambi sasa. Umeelewa?
Ndio.
Usipoufanya wewe umefaulu.
Okay.
Haimaanishi Mungu kataka si tufanye uchawi, ila katuwekea ule ni mtihani wa kipimo kwetu. Tumeelewa vipi maagizo yake? Tena wanamwambia wala hawamfundishi yoyote mpaka huu ni mtihani bwana, tumetumwa sisi kukupa mtihani wewe.
Okay. Anasema basi usikufuru. Wakajifunza kwao, ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakisha mtu na mkewe na mengineyo.
Inatosha. Malaika wanakufundisha, wanakuambia usifanyeje?
Usifanye uchawi, huo ni mtihani.
Usifanye uchawi. Huu ni mtihani tumepimwa kwako.
Ila wanakufundisha na kutumia.
Wanakufundisha bwana, huu uchawi uko hivi uko hivi, lakini bwana wewe usifanye uchawi kwa sababu ukifanya utakuwa umekufuru.
Okay.
Sasa hili linawapa watu shida sana. Kwa nini uchawi kitu kibaya alafu Mungu akilete katika dunia?
Sawa sawa.
Tutajiuliza, tutakujuaje kama wewe mwema ikiwa ubaya haupo?
Okay.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Kumbukumbu la Taurati 30:15, kama nitakuwa sijasahau. Kumbukumbu la Taurati 30 mstari wa 15.
30:15.
Ndio.
Anasema mstari wa 15, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema.
Inatosha. Angalia, Mungu anasema, anamwambia Musa, nimekuwekea. Mwekaji nani sasa?
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Kamwekea nini?
Uzima na mema
Kamwekea kwanza uzima unatoka kwa Mungu na mema nayo.
yanatoka kwa Mungu, na mauti na mabaya.
Endelea sasa. Na mauti yote yanatoka kwa nani?
Na mabaya kwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kama uchawi ni ubaya, umetoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ili uwe kwetu.
Wewe kwetu mtihani.
Endelea kidogo.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
Muona sasa uzima aliopewa ndo anaambiwa sasa, huu ndio shikamana nao, ule ubaya ule usiufanyeje?
Naam.
Usishikamane nao. Lakini wote kauumba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ya kutupa sisi mtihani.
Okay.
Simulizi, umeelewa?
Hapo nakuelewa.
Vyote vinatoka kwa Mungu, hakuna kisichotoka na Mungu.
Okay.
Ukisema kwamba uchawi huu hakuumba Mungu, kaumba nani?
Okay.
Kuna kiumbe chengine kinaweza kuumba kitu duniani?
Hapana.
Vitu vyote unavyoviona kaviumba nani?
Mwenyezi Mungu.
Iwe kibaya iwe kizuri, kakiumba Mungu. Na kile kibaya kinaletwa duniani kuwa mtihani kwetu. Bwana, huu mtihani usifanye, huu mtihani usifanye hivi. Kwa nini? Ukifanya hivi utakuwa umefanyaje? Umekufuru. Fanya hili jema. Ndio maana katika Biblia tumewekewa mabaya na tumewekewa mema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unachagua wewe, mi bwana kwenda kwenye mema, mi nakwenda kwenye mabaya. Ukienda kwenye mabaya mtihani umeushindwa, ukienda kwenye mema umefaulu nini? Mtihani. Mungu kakuachia free, Wewe mwenyewe chagua, lakini kakuwekea vitu vyote.
Okay.
Umeelewa simulizi?
Hapo nakuelewa.
Bado kwa tusome 3:37 Maombolezo.
Maombolezo 3:37.
Mtu isome hiyo, tutilie nyama katika Maombolezo 3:37. Shida ya watoto hawa hawataki kusoma.
Okay.
Sasa ukiwa hutaki kusoma linakuwa tatizo.
Okay.
Maombolezo 3:37.
3:37.
7.
Sawa. Maombolezo 3 mstari wa 37 anasema hivi: Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?
Ndio. Umeona maneno hayo? Hapo kipengele kinasema uchawi haumdhuru yote isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Mungu. Unaweza kwa sasa Mungu kwa nini anakubali uchawi kudhuru? Si ndio umetaka umdhuru mtu na kudhuru na kuchoma. Na ndio maana hapo ni nani afanyaye?
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?
Hakuliagiza. Umeona? Kwa hiyo maneno yote yatakayofanyika Bwana ndio kayafanyaje?
Kayaagiza, karuhusu.
Kwa hiyo karuhusu. Kwa nini? Kwa sababu kakuwekea wewe, umechagua. Endelea sasa kidogo.
Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema?
Umeelewaje?
Kwamba yeye ndo anayatoa yote, liwe jema liwe baya.
Yote linatoka kwa Mungu, afu kakupa wewe mtihani.
Okay.
Umeona?
Lakini anakuambia kabisa huu ni mtihani.
Nakwambia kabisa hili hofu hili. Kwa sababu wewe simulizi utalijuaje kama hili hofu kama Mungu hajakwambia?
Okay.
Kwa hiyo kaliteremsha afu anakwambia hili ovu usifanye, hili ovu usifanye hili.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa huo ni mtihani ambao Mungu kafanyaje?
Nakuelewa.
Katupa wanadamu. Kwa hiyo uchawi ule ni mtihani ambao Mungu kauleta wanadamu kutazamwa kutii kwetu. Unapoamua kufata uchawi umekufuru, ukiamua mimi sifate uchawi umefanikiwa kwenye nini? Kwenye mtihani wako umefaulu. Iko ndio kipimo ambacho Mungu katupa.
Okay.
Nenda kwenye ufafanuzi wake yule bwana 102.
102 ufafanuzi anasema Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnashibishia Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi. Basi Mwenyezi Mungu anamkanusha haya, na aya hii yaonyesha wazi kuwa uchawi ni amali ya ukafiri, kuwa mchawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na kuwa mchawi mwenyewe anadhurika kwa uchawi wake.
Natosha.
Okay.
Muona maneno yalivyokuwa sahihi.
Ndiyo.
Na hawa wachawi wa Kiislamu ndiyo hoja sasa.
Ndiyo.
Siku zote simulizi nakwambia kuna Uislamu na Muislamu.
Ndiyo.
Unaweza kukuta Muislamu anafanya matendo ambayo Uislamu hayataki.
Okay.
Usiseme Uislamu umeruhusu.
Okay.
Huyu ndiye mwenyewe aliyofanya hayo matendo. Sawasawa, kuna Ukristo na kuna ushoga.
Sawa sawa.
Ukimuona Mkristo anafanya ushoga, usiseme Biblia imeruhusu.
Ushoga.
Huyu ni mwenyewe matendo yake kaamua kufanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa usinasibishe kwamba wachawi wa Kiislamu ukasema huu sio Uislamu, huyu ni Muislamu ambaye ndiye mtu kaamua kupingana na Uislamu ndo anafanya hayo matendo.
Okay. Okay.
Tupo simulizi.
Mtoko.
Kwa hiyo Uislamu unakataza uchawi, ila wapo Waislamu wanafanya nini?
Uchawi.
Lakini usiseme kwamba Uislamu ndo unaruhusu uchawi. Sisi hatuzungumzii Muislamu kama jina, tunazungumzia Uislamu kama dini. Unakubali hilo?
Okay. Sawa, katika tuliokuwa tunayasoma ndio.
Ngoja kidogo hapo, kuna kitu hapo bado.
Sawa.
Lakini A inaonyesha hapo Uislamu ni amali ya kikafiri, yani uchawi ni amali.
Ya ukafiri.
Kwa hiyo anayefanya uchawi automatically kashakuwa nani?
Kafiri.
Kavuka kwenye Uislamu kaenda kwenye ukafiri.
Sawa sawa.
Shida nini? Yaani vitu kidogo tu vya kuelewa vinatupa shida sana. Kwa hiyo hapo ni Kiswahili tu cha kuelewa. Kweli wapo Waislamu wanajifanya wanafata dini, lakini ushirikina wanao.
Okay.
Wepo, lakini haimaanishi Uislamu ndo umeruhusu kufanya vile, ila huyu kaamua mwenyewe kufanyaje? Kufanya kwa matakwa yake Na ndiyo maana inaambiwa ukifanya uchawi umetoka kwenye Uislamu, umekuwa kafiri. Sasa watafute waumini. Emsoma sura 8:8-2.
8:2 Qur'an. Sawa sawa.
Tutafute 8:2 Qur'ani.
Sawa. 8:2 Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu.
Unaona waumini wa kweli sasa.
Okay.
Soma ufafanuzi hapo, hiyo nimekusomea, lakini soma ufafanuzi.
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Ndio.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu, na kujigamba hakuna maana.
Na kujigamba na maana. Sasa rudi hiyo mbili kuangalia sifa zao sasa.
Okay.
Hapo hapo mbili.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Endelea. Endelea. Ndio.
Hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Wala Hawaamini yote hayo.
Okay.
Kwa hiyo hapo chini sasa, hizi ndo sifa zao, wasiokuwa nazo hizo wanajigamba tu. Mimi Muislamu na kujigamba hakuna maana.
Hakuna maana.
Kwa hiyo watofautishe Uislamu na Muislamu.
Okay. Okay.
Muislamu ni mtu anayefanya madhambi. Uislamu unakataza madhambi. Sasa asifanye jambo Muislamu ukasema Uislamu ndio unakubali hilo jambo. Sisi wanadamu madhaifu sometimes tunafanya dhambi, lakini sio kwamba Uislamu unakubali hiyo dhambi.
Sawa sawa.
Umeelewa simulizi?
Nakuelewa.
Lakini mimi nataka niulize simulizi.
Ndio.
Hii hoja imekuwa kubwa kwamba Qur'ani ndio imeleta uchawi.
Ndio.
Na Wakristo wanaishikilia sana kwamba Qur'ani ni kitabu cha uchawi.
Sawa sawa.
Na Muhammad wanasema ndio kaleta uchawi.
Ndio.
Japokuwa humu inasema uchawi ni amali ya kikafiri, wala haukubaliki kwenye Uislamu.
Kabisa. Ndio.
Biblia na Qur'ani kilitangulia kitabu gani?
Kilitangulia Biblia kuandikwa vile. Kushushwa zile Ezekieli ngapi?
Soma 13:6 Matendo
Matendo 13:6.
mstari wa 6.
Sawa.
Matendo 13 mstari wa 6.
13.
6.
Sawa.
Kuna kitu kidogo tunatakiwa tujifunze hapa.
Matendo 13 mstari wa 6 inasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na
Soma 8 13:5.
13, okay. 13:6 inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Kitabu gani
Matendo ya Mitume, Biblia.
kinasema wakati huo kuna mtu nani?
Huyo mtu ni mchawi Bar-Yesu.
Kama uchawi umeletwa na Qur'ani, Qur'ani na Biblia imetangulia ipi?
Maana imetangulia Biblia.
Hawa watu wa Biblia walijifunza wapi wakati Qur'ani haijaja huo uchawi?
Okay.
Au hujanielewa simulizi?
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sasa utoto tu usiokuwa na faida.
Okay.
Huo ni utoto. Ukisema Qur'ani ndio imeleta uchawi, tutakwambia haya bwana mkubwa, Qur'ani kwa imani yako imeleta uchawi.
Ndio.
Qur'ani na Biblia, Biblia ilitangulia kabla ya Qur'ani. Yesu alitangulia kabla ya Muhammadi. Kabla Muhammadi hajaja, hiki kitabu cha Yesu kinaonekana kuna watu wanafanya nini?
Uchawi.
Walijifunza kitabu gani wakati Qur'ani haijaja?
Okay. Sawa sawa.
Au unasemaje simulizi?
Sawa, nakubali.
Au hujaelewa?
Kulikuwa na wachawi kabla ya Qur'ani, kabla ya Mtume Muhammad.
Sasa unasemaje Muhammad kaleta uchawi? Tuambie labda Muhammad kakopi kwenye Biblia.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni hoja ya msingi ya kuizungumza.
Nimekuelewa.
Ndio maana mimi nasema sizungumzagi na watoto wadogo.
Okay.
Mimi sasa hivi simulizi, yani nimeamua bora nifundishe, kwa sababu sioni watu wa kufanya nao midahalo, wa kukaa nao chini tuseme kwamba tuzungumze kitu fulani kitaleta maana.
Okay.
Mimi nataka tuzungumze kitu kinacholeta maana ili jamii ipate faida. Maswala ya ushabiki, kutukanana, mimi siwezi tena hivyo vitu. Na ndio maana hata mtu akija naambia unataka tufundishane, unataka matusi. Kama unataka tufundishane, weka vitabu tuseme. Sasa unakuja unaleta hoja isiyokuwa na kichwa wala miguu.
Vitabu vya Mungu hivi, hakuna kitabu kinachofundisha uchawi.
Okay.
Sijui umeelewa simulizi? Hakuna kitabu kinachofundisha uchawi hata kimoja, kwa sababu uchawi ni kugeuza kitu halisi kuwa kitu sio halisi, yani kufanya kumdhuru mtu. Hakuna kitabu kinachofundisha kwamba wewe fanya hivi fanya hivi ukamdhuru mtu. Hakuna iko kitabu, si Biblia wala Qur'ani. Hakuna maeneo ambayo unasema fanya hivi Mungu aagize, chukua hiki cha kuweka kamlize simulizi leo, fanya hivi fanya hivi. Hakuna. Hivyo ni vitu ambavyo wanafundishwa watu kutokana na uchawi. Kwa mfano, hem, soma Hesabu 5:11.
Ndio. Hesabu 5:11.
Hesabu 5 mstari wa 11.
Okay.
Hesabu 5 mstari wa 11. Isome hiyo, kuna kitu nataka nikufafanulie kidogo ukione. Katika Hesabu 5 mstari wa 11 kuna kitu kidogo watu wakielewe namna tunavyofundisha.
Sawa, Hesabu 5 mstari wa 11. Okay.
5 mstari wa 11 kitabu cha Hesabu.
Hesabu 5 mstari wa 11 anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia.
Unasikia maneno hayo?
Ndio.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, endelea.
Nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mke wa mtu yeyote akikengeuka na kumkosa mumewe, na mtu mume akalala naye kwa uasherati, na jambo hilo likamfichamania mumewe, likawa jambo lisilojulikana, na huyo mwanamke akawa najisi, wala hapana shahidi aliyeshuhudia juu yake.
Hapo hapo twende. Hapa inasimuliwa kisa ikiwa mke aliyeolewa ameenda kulala na mwanamme mwingine.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu aliyeshuhudia, lakini mwanamme ana wasiwasi kwamba huyu mke wangu kalala, na huyu mwanamke hataki kukubali.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Hataki.
Kukubali.
Musa anaagizwa na Mungu nini cha kufanya. Endelea.
Okay. Wala hakufumaniwa. Kisha mmewe akashikwa na roho ya wivu, akamwonea wivu mkewe, naye akawa najisi huyo mwanamke. Au kama akiingiwa na roho ya wivu akamwonea wivu mkewe, naye hakuwa na unajisi huyo mke, ndipo huyo mume atamchukua mkewe aende naye kwa kuhani.
Natosha. Washakataa hapa, mwanamke anakataa, sijafanya mimi.
Ndio.
Kipindi hicho kuna makuhani, eh?
Ndio.
Sawa, makuhani wale walikuwepo. Mchukue sasa yule mke yule apelekwe kwa kuhani.
Ndio.
Endelea.
Naye ataleta sadaka yake kwa ajili yake, yaani sehemu ya 10 ya efa ya unga wa shairi, asitie mafuta juu yake, wala asitie ubani juu yake, maana ni sadaka ya unga ya wivu. Ni Ndio.
Umeona hizo, Mungu Musa anafundishwa achukue sadaka ya shairi, asitie ubani.
Ndio.
Hiyo ni sadaka ya wivu kipindi hiko. Endelea.
Ndio. Ni sadaka ya unga ya ukumbusho ya kukumbukia uovu.
Ya kukumbukia uovu katika sheria zao kipindi hiko.
Ndio.
Endelea.
Ndio. Basi kuhani atamleta mwanamke akaribie na kumweka mbele za Bwana. Kisha kuhani atatoa maji matakatifu katika chombo cha udongo. Kisha kuhani atatoa katika vumbi lililo pale chini ya maskani na kulitia katika hayo maji.
Ndio.
Kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke. Kisha atampa hiyo sadaka ya unga ya ukumbusho mikononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga ya wivu. Naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo laana mkononi mwake.
Ndio.
Tena kuhani atamwapisha huyo mwanamke, naye atamwambia mwanamke kwamba hakulala na mtu mume pamoja nawe, hakulala mtu mume pamoja nawe, tena kwamba hukukengeuka kuandama uchafu
Ndio. Ndio.
ulio chini ya mmeo.
Ndio.
Maji haya ya uchungu yaletayo laana yasikudhuru.
Ndio.
Lakini kwamba umekengeuka uliye chini ya mmeo, na kwamba u hali ya unajisi, na mtu mume amelala nawe asiyekuwa mmeo, hapo ndipo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza. Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya, Bwana na akufanye wewe uwe laana na kiapo kati ya watu wako, hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza, na tumbo lako kuvimba, na maji yaletayo laana yatakuingia matumboni mwako na kukuvimbisha tumbo na kukupoozesha paja lako Na mwanamke ataitika amina amina.
Ndio, umeona sasa.
Ndio.
Sasa huu utasema uchawi.
Na kama mauchawi hivi yanafanyika hapa.
Sasa hizi ni kipindi cha Musa anapewa maagizo, ikiwa huyu mwanamke amelala na mwanamume mwingine alafu hataki kukubali kwamba yeye kalala na mwanamume mwingine na hakuna ushahidi, ndo kitatumika iko kitu sasa.
Okay.
Atafunguliwa zile nywele, lakini ataapishwa
Okay.
kwa Bwana. Umeelewa simulizi?
Nakuelewa.
Kuna mambo mazito kwenye Biblia, watu wanaisoma Qurani, hilo lilikuwa hujawahi kuona simulizi, lakini anafanyiwa hivyo na kweli kama kalala alafu kakataa kaapa, anapoza.
Sijawahi kuyaona. Ndio. Okay.
Anapoza. Sasa hii inachukuliwa kwamba unaona uchawi unafundishwa. Huu sio uchawi. Huu kipindi cha Musa wanapeana masharti kwa makuhani, anafanyiwa hivyo, zinachukuliwa sadaka, zinafanywa hivi, zinafanywa hivi, alafu huyu anaapishwa, sema kweli.
Okay.
Akisema uongo tu kweli anapoza. Kwa nini? Kwa sababu ndio sheria. Tuchukulie kwamba hizo ni uchawi. Mimi simulizi nikikwambia huo uchawi, si unakubali kwamba huo ni uchawi unaofanyika?
Nakubali. Ndio.
Sasa watu wasitake kukosoa hivi vitabu vya Mungu. Vitabu vya Mungu kama kisu vilivyo, unavyokitumia ndicho kinachokubali, kwa sababu mambo yote si yanayotoka kwa Mungu, mema na maovu yote yanatoka. Wewe utatumia kumwombea mtu mabaya, lengo lako si apate ubaya.
Ndio. Ndio.
Ikiwa Mungu hataki ubaya, huwezi kufika. Na ndio maana jambo lolote alifanyiki mpaka Mungu afanyeje?
Okay. Arusi.
Aruhusu mwenyewe lifanyike, ndo linafanya. Kwa hiyo huku kuumba ubaya, uzuri wote unatoka kwa Mungu. Soma Isaya 45:7
Isaya 45.
mstari wa 7.
Sawa sawa.
Biblia ina mambo simulizi humo. Kuna mambo humo katika Biblia mpaka upate samaki, mpaka tiba zinafundishwa humo.
Okay.
Watu hawajui tu Biblia ina mambo kibao humo ndani.
Isaya ngapi?
45:7.
Sawa. Okay.
Isaya 45 mstari wa 7.
Sawa, anasema mstari wa 7, mimi naiumba nuru
Mungu anasema mimi naiumba nuru.
na kuihuruku giza.
Na kuihuruku giza. Endelea.
Mimi nafanya suruhu
Mimi nafanya suluhu
na kuhuruku ubaya.
na kuhuluku ubaya. Unajua maana huluku?
Hapana.
Ukisoma Biblia inakwambia kuumba.
Okay.
Kwa Kiarabu tunasema khalaqa.
Okay.
Kwa hiyo ubaya unaumbwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Sasa si shida tu hawa watoto tu hawaelewi wanachokisema. Ili tujue wewe unafanya mema au una mabaya, lazima vitu viwili viwepo. Sasa tukisema kama ubaya hamna, wewe utakuwa unafanya mema, tunakujuaje kama wewe muasi?
Okay.
Tukujue muasi kwa sababu lazima pande mbili ziwepo.
Wewe unachagua moja.
Wewe unachagua moja, tutakujua wewe sasa wewe muasi wewe. Sasa ikiwepo moja tu peke yake, kuna haja gani ya mtihani sasa? Si tungekuwa wote hakuna ubaya, tunafanya mema tu tunaishi. Lakini Mungu kakuwekea ubaya na wema, kakuchagulia wewe mwenyewe. Bwana, mimi nashika kwenye ubaya, shika. Mimi nashika kwenye mema, shika. Kwa hiyo ndio vitu vilivyo simulizi.
Okay.
Hawa watoto hawaelewi sana wanachokisema.
Kuna tafsiri fulani ilinichanganya, yani nafikiri ilikuwa ni maelezo. Ilikuwa inasema kwamba hapa na hapa kwetu tunao, japokuwa tunasema ni Waislamu na tunaswali, lakini kuna mambo ambayo tunafanya. Niliona kama mambo yanaendelea kichawi kwamba Waislamu huo wanayafanya, yani ni kama ni kitu cha kawaida, si kitu cha uovu.
Ni kweli kuna mambo katika Uislamu mtu Muislamu anaweza kufanya akachukulia kitu cha kawaida, lakini ni uovu. Ni kweli wala hawajakosea, ila shika, kuna Muislamu na Uislamu.
Okay. No. Okay.
Kwani leo hatuna wanga wanaoswali?
Okay.
Hakuna watu hao?
Tunao
Hakuna mapadri wapo kanisani wengine wachawi? Hakuna.
inawezekana wapo lakini hapana.
Kwani Ukristo ndio umekubali uchawi? Sasa yale matendo ya mtu binafsi anayoyafanya, anaficha matendo yake kwa kuashiria yeye anaswali sana, kumbe ana matendo mabaya.
Okay.
Vitu vya kawaida sana hivyo, kwamba mtu mwingine unamkuta mbele ndio sijui uko swafu ya mbele. Swala zote zipo, lakini usiku anawanga. Sasa haimaanishi Uislamu unamfundisha yeye mwenyewe matendo yake mabaya anayoyafanya na anafanya swala ndo fichio lake. Ndo tunakemea si kila siku. We bwana, kama una swali unafanya matendo mabaya, unamwaga maji matupu, hamna kitu unachopata. Sio kwamba tunakubaliana nayo, huyu anafanya kwa maslahi yake mwenyewe anayoyaona, lakini dini inakataza hayo matendo kufanya. Kwa sasa inafika mahala huyu kachagua hii njia yake mwenyewe, hataki njia ya dini, utamfanyaje? Mwisho wa siku tunakunasi simulizi, unapokwenda sio mahala pazuri. Uislamu unataka 1 2 3 4 5, lakini wewe unachanganya Uislamu na unachanganya na matendo mabaya. Kwa Kwa hiyo ukifanya uchawi ni amali ya kikafiri, unatoka kwenye Uislamu.
Kuna swali lingine najiuliza, kwa kuwa wote mnasoma hivi vitabu, mnasoma Biblia, mnasoma Qur'ani, kwa nini huwa inakuwa kuna kutupiana hivi? Yaani kama labda wewe Muislamu unaweza kama unasimama, bwana Biblia inawafundisha Wakristo uchawi, na Mkristo naye akasimama akasema Qur'ani inawafundisha Waislamu uchawi.
Ni ujinga tu usiokuwa na faida. Na ndio maana mimi ukinikuta nafundisha simulizi sibishani na mtu wala kutukanana, kwa sababu hivi vitabu vimeletwa kwa ajili ya tufundishane. Hebu soma Isaya 1:18.
Isaya 1:18.
Isaya 1 mstari wa 18. Mimi ndo maana mtu akija hapa namuuliza, unataka tufundishane au unataka tutukanane? Nataka mimi sihitaji matusi.
Isaya 1 mstari wa 18 inasema hii haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Umeona Biblia hii? Njooni make tuongee, aseme Bwana.
Tusemezane, asema Bwana.
Endelea.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Endelea tu.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kinywa cha Bwana. Biblia inasema tusemezane, sio tutukanane. Wewe unaamini Biblia weka huku, mimi naamini Qur'ani naweka huku, tufundishane. Sio tena hey, sasa sisi sasa hivi tunachokifanya, yani sisi hatufanyi dini, dini tumeweka kwenye mashindano. Mimi nikuona simulizi Mkristo anakutafuta za kukupiga ukweli, uongo na kupiga. Na wewe ukiona Shafi Muislamu unataka tushindane, Qur'ani inasema hivi japo sio kweli. Yaani tunaleta yale mashindano yasiyokuwa na faida, wakati vitabu vinataka tukae chini tusemezane, tusigombane. Soma Qur'ani 3 nadhani 64.
3:64.
Qur'ani 3:64 nadhani. 3:64 kitabu cha Qur'ani. Kuna maneno mazito sana Mungu anatuambia hapo katika 3:64 Qur'ani.
Sawa sawa. Qur'ani 3:64 inasema hivi: sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
64. Unaona Mungu anamwambia mtume, mtume we sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea. Endelea. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Yes. Unaona Mungu naye katika anasema tufanyeje? Tuitane. Yaani sisi Mungu anatutakia mema, sema sisi wenyewe wabishi.
Okay.
Tuitane hapa, tukae, tulete vitabu hapa, tufungue, tufundishane, tusitukanane. Na ndio maana mimi simulizi ukinisikiliza, mimi sipendi kutukana. Hata ukija na Biblia yako mimi sikutukani. Mimi naamini kabisa mimi nakutaka wewe nikurudishe kwenye mstari. Nikikutukana wewe mimi nitakupata. Ndio maana mimi mtu akinitukana akifanyaje, mimi nipo kimya tunamtazama. Kwa nini? Mimi nimesoma usulubu dawa, misingi ya dawa ilivyo unavyotakiwa kulingania. Kwamba huyu ananitukana kwa sababu hajui tu maskini ya Mungu. Kwa hiyo mimi simjibishe matusi, mimi natakiwa nimfundishe umetukana, lakini hapo kuna 1 2 3 4 5 6 7 ili tuende salama. Kwa hiyo ile swala la kutukanana sio swala zuri, tufundishane.
Okay. Unafikiri labda kwa upande wa waadhiri, walimu ambao tayari mmeshakuwa wasomi, kuna watu wanaelewa kabisa ukweli upo hivi alafu wanaupindisha makusudi, kwa sababu naona mara nyingi mnafanya midahalo lakini haijai kufikia kabisa kwamba jamani leo mdahalo huu kashinda nani. Hapana, mnaachaga watu waamue wenyewe. Lakini wewe unakuwa unatazama, unaona kama kuna watu wanapindisha makusudi kitu ambacho unakuwa unaweka kabisa kwamba hiki kweli anakielewa na hata yeye anaweza kakikiri, sema labda anafichia dini yake.
Kuna watu kabisa wana mtindo wa kupindisha.
Okay.
Kwamba mtu yeye ameshaamua mimi kuwa mtu fulani, kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa mimi nafanya kazi ya kutetea hili jambo mpaka kieleweke. Japo sometime unakuta kabisa kwamba huku mbona anachokisema huyu sio sawa.
Yeah.
Kwa mfano yule mtoto wa Ndacha nimesoma 10:102 Qur'an.
10:102.
Alafu we nikwambie Ndacha alivyotafsiri, alafu na wewe utakavyotafsiri uone pataendana, alafu utajua hii huyu ni kweli au analeta zuga juu kinachofanyika.
Okay.
10:102 Qur'an.
Sawa. 10:102 inasema hivi: basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu Zilizowafikia watu waliopita kabla yao? Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Na mimi umemsikia Ndacha anavyosema Muhammad anangojea nini?
Hukumu.
Eh? Wewe unavyoona yeye haelewi hiyo aya anavyosema.
Anarudi. Okay. Mimi nitafsiri hivyo nakubali.
Anakutafsiria mimi sasa. Anza mwanzo.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikia.
Za tulia hapo hapo. Ziliwafikia. Basi wanangoja jengine ila kuwafikia mfano wa siku ya
Adhabu.
kuwafikia adhabu au kuwafikia siku ya adhabu.
Kwa mfano wa siku za adhabu.
Kwa hiyo kinachosubiriwa adhabu au siku.
Siku.
Endelea sasa.
Watu waliopita kabla yao. Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Na mimi wanangojea nini?
Wanangojea siku.
Sio nini?
Okay, sio adhabu.
Endelea sasa, hiyo siku ikifika inakuwaje? Endelea chini.
Kisha tukawaokoa mitume wetu na wale walioamini pia. Ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Kumbe ile siku ikifika adhabu wanafanyaje watu? Waumini?
Maana tuseme siku ya hukumu, waumini wanapona, wabaya wanahukumiwa, wanapata adhabu.
Si umeona sasa?
Okay.
Umeelewa hiyo?
Hapa nimeelewa.
Ah, simulizi umeelewa hiyo?
Nimeelewa.
Kuna neno siku na adhabu.
Okay.
Tunasubiri siku ya mtihani.
Siku ya hukumu. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tunasubiri ile siku.
Nakuelewa.
Jumatano ndiyo siku ya adhabu na sisi tunaingojea.
Sawa.
Sio tunangojea adhabu, tunaingojea ile siku ya adhabu.
Siku ya adhabu.
Ile siku inapofika Jumatano linashuka adhabu, ndo Mungu anasema tunawaokoa walioamini.
Okay.
Sasa yeye Ndacha anatafsiri kwamba tunasubiri, Muhammad anasubiria nini?
Adhabu.
Sasa ndio maana nakwambia sasa hiyo anashindwa kuelewa.
Okay.
Umeelewa simulizi? Simulizi hiyo Qur'ani ina shida sana kwenye uelewa.
Okay.
Yaani hiyo lazima ukae chini sana usomeshwe ili uelewe. Na ndio maana hawa watoto wanaofanya fanya TikTok wao wakitaka kufanya na wakatazaga sana. Nawaambia msichukue maneno ya Shafi au maneno ya fani mkayafanyia kwamba ndio mshajua. Mkae chini msome tu, wasomeshe dawa inavyokwenda. Kwa sababu kitu kama hiko hawezi kuelewa, atamsikia Shafi kajibu vipi na yeye ndo atakishika kile kitu ajibu. Kwa hiyo kikiendelea mwendelezo wa mbele tu anakosa mada, kwa sababu pale ulipokalili kwangu ndo ushafanyaje? Ushamaliza, una mwendelezo. Kwa sababu hii Qur'ani ina uelewa mkubwa sana wa kuifahamu.
Sawa sawa.
Vinginevyo itakupa shida sana katika uelewa. Na ndio maana simulizi kama hapo uliposema unajua kabisa Muhammad anasubiria hukumu, lakini mimi nikikuelekeza akili zinafanyaje?
Ndio.
Zinafunguka. Kumbe kweli hapa kuna siku ndio inayosubiriwa, sio adhabu. Lakini Ndacha akisoma nakwambia Muhammad anasubiri nini?
Okay.
Adhabu. Na mimi mwenyewe kusubiri nini? Adhabu. Kumbe maskini ya Mungu. Kwa hiyo mimi niwaambie tusisome kwa chuki, tusome kwa ajili ya kuelewana. Mimi nijisikie uchungu, kwa nini Danieli umebaki huko? Na we Danieli jisikie uchungu, kwa nini Shafi kabaki huko kashindwa kuelewa wapi? Tukisomeshana tusitukanane, kwa sababu ukiniletea mimi kunitukana manake unanifanya hata kile unachoniambia nisifanyeje, nisikisikilize kabisa. Kwa hiyo wewe kama unaweza nisomeshe namna ufundi wako ulivyopitia, na mimi nikusomeshe namna ufundi wangu ulivyo, kisha tukae tujadili hoja. Lakini yale matusi, ndio maana mimi hata TikTok sasa hivi siingii, yamejaa matusi, kufuru, kufuru, kufuru kweli kweli. Kwa nini? Watu wapo katika ubishani tu, hawapo katika kufanyaje, kuelimishana. Lakini Qur'ani inahitaji usomi mkubwa, simulizi uweze kuielewa. Huwezi kuchukua Qur'ani ukaanza kusoma tu, huwezi kuelewa hata siku moja. Kuna sababu ya kuteremshwa aya, kwa nini imeshuka, ilishuka wapi, lengo lake nini la kusema hivi, ina maana gani? Ndio maana tuna masomo maalumu kule ya kusomea kwamba namna ya kutafsiri Qur'ani.
Okay. Sawa sawa. Nafikiri kipindi chetu kimekuwa kizuri sana, labda kama tunamalizia tumalize.
Mimi nashukuru niwaambie watu kwamba tuache mapigano ya dini haya, tusomeshane ukweli katika kusomeshana. Na mimi niwaambie anayetaka kujifunza aje kwangu, mimi nitamfundisha vizuri kabisa. Aje na Biblia yake na Qur'ani na maswali yake yoyote, na nitatenga siku maalumu ya maswali. Nitakuita simulizi, bwana, leo tumepata watu wana maswali, watakuja watauliza na tutawajibu.
Maswali.
Usiache kusubscribe ili kula vitu vitamu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.